Mkuu, jana nilikuwa nafaa nitimize lile sharti, lakini kuna mtoto fulani aliniharibia kabisa.
Namjua mtoto na nishamuondoa, hivyo basi na imani ili utimize sharti lako.
Swala limekuwa gumu kiasi, maana Kani tena kule nyumbani kwa sababu ya ile tukio.
Kokote kule ili mipango yetu iende sawa. Kweli wewe unataka mafanikio.
Nimekuelewa, lakini naona ilikichukua muda kiasi.
Basi wewe utaendelea kunywa uji mpaka utoe kafara.
Nipe sharti lingine na waahidi sitaangusha kabisa.
Hey, usione chichama cha babako mzazi. Ufanye unavyotaka, kama huwezi kumuua Kani basi endelea kuwa na maisha duni kabisa.
Nakshi, umekuwa mkubwa mpaka waelekea kuvunja ungo. Hongera.
Kwani wewe ni nani? Na umenijuaje mimi?
Mimi ni rafiki yake Nillan, naitwa Modi.
Vizuri, na kwani ulikuwa mtafuta Nillan?
Hapana, nilikuwa nakutafuta wewe.
Unitafuta mimi ili unifanyeje?
Nillan alicheza na Modi zile mishono, acha nimshonee dera aje avae.
Na sikuelewe Modi ataka nini?
Tulia Nakshi, utafurahi sasa hivi. Nishamaliza mchezo, mlidhani mimi ni mtoto mwenzenu.
Usitake kuniambia wewe ndio umempoteza mtoto wangu kipenzi Gunga.
Ndiyo, nimechukua uhai wake pamoja na uhai wa Nakshi ili nimrudishie Sudi uhai wake.
Waliokutuma hawakuambia hii ni namba mbovu. Ni kama namba 6 au ni 9. Mwenyewe utaki kuja, lakini walionyesha walikulazimisha.
Sasa Carlos, utafanya nini? Modi zele mishono au nadhani mimi ni mdhaifu?
Leo ndio ile siku iliyotabiriwa itakuwa. Tajwa tarehe Modi utachekea chooni.
Acha ngwengwe mpaka uwe na pengu sita ndio uwe na nguvu za ziada.
Ni sawa, chukua ushindi sasa, lakini uwe tayari kwa mapambano.
Umeliamsha dude, chezeni sasa, ngoma ni zile zile za mdundiko kama ulivyosema Carlos.
Yaani umemchukua Nakshi lake Lila, watakutafuta waulize uko wapi, kumbe ulifanywa kiti. Watu watakufanyia starehe zao.
Acha kelele mwanzo, ondoka hapa kabla sija kufanya kitu kibaya. Siwezi kuacha ukafariki kipuzi mpaka Mungu akuchukue mwenyewe kwa haki.
Mwanamsikia alisema wanadhani hao ni maadui. Mimi hata siwafuatilii, lakini round hii kila mtu na style yake.
Vizuri, lakini acha tuone mchezo wao ukoje, alafu tuanze kazi.
Nakuelewa, lakini vitisho lazima.
Nilidhani nilikuwa nimekufa. Hapana, nilikuwa nimelala kidogo tu.
Bila shaka hii itakuwa ni kazi ya Modi.
Nani mwingine anisaidie? Basi ndugu yangu.
Ulisema ulikuwa umelala, lakini raundi hii Modi atakusahau sana, wala hata kuona tena.
Ni kama sai utanigusa hata kucha.
Nimepokea pengo ya saba. Sudi, ukija njoo vizuri, maana sela gusa unase. Mwendo ni ule ule wa mishenyento.
Nataka kuniambia bado pengo tatu kamilishe. Mkono wa ruhi wa ruha.
Subiri, hivi karibuni mtakuwa chini yangu nyote. Na wasoma tu akili, mimi ndo mind reader.
Nimekosea sana, sikujua kama utachukua uamuzi huo.
Wakati mwingine tunakula haramu ili tunusuru njaa tuliyokuwa nayo.
Kwa nini ukajipeleka kule kwa chama je? Pia ujue hautatoka salama.
Naweza toka maana nilienda mwenyewe.
Labda utoke pale ukiwa maiti. Watu wa kwenu waje wakuchukue, lakini ukitoka mzima hiyo sahau.
Hivi nataka kusema nikiwaambia nataka kutoka, chama chenu kimenishinda hawatakubali.
Je, ni rahisi sana kulitingisha jeneza, lakini ni vigumu mno kumchekesha maiti.
Kumaanisha nini? Sijakuelewa.
Katika maisha yako usiwahi tia mkono kwa mdomo wa mama, dhani utatoka salama. Je, kifo ndio staili yako kama unataka kutoka.
Kweli nimeamini, heri kuteseka kupambania ndoto zako kuliko kupata varabu.
Pole sana, na pia anza kuswali, huenda Mungu akakuongoza, maana ulimwacha badala ya kuwa na subra, ndoto yako itimie.
Asante sana Modi, na pia nimeyakumbuka maneno ya Sudi.
Wale wanaokuja katika maisha yako na kuondoka, nafaa ujifunze kutoka kwao.
Modi, roho yanisuta nilifanya ujinga.
Je, kama utabadilika basi hautakuwa mwaka mpya, bali utakuwa na mwaka mwingine.
Gunga ameuliwa, sijui hata mizimu itasemaje.
Carlos, nikwambie leo nataka nikufanyie sunna ili umalize sharti lako la pili.
Na vipi kuhusu Gunga, maana ile ni damu yangu ile.
Nitaongea na mizimu ili nione inakuwaje, maana mambo yanazidi kuharibika.
Ongea na mizimu inipe nguvu kiasi, maana mimi nina hamu naye sana. Hata kizidi yeye ndo awe ile damu yenye niliambiwa mimi nini.
Hiyo itakuwa poa, maana Nakshi amechukuliwa na ni kafara yangu, na hivyo basi talipia.
Kimaliza kula anifanyie suna, mengine baadaye.
Wewe jua kwa nini tunakosea, tujifunze.
Ulikoenda ndio kumekufunza.
Maana siku zirudi nyuma ili nibadilishe mawazo.
Ndani kama utatoboa, maana Nillan amepata. Pengo wa saba ambayo ni ruhi wa ruha. Anaelekea kumaliza kila kitu.
Alafu kiangalia kivyako wewe, mambo atakuwaje?
Ukipata pengo 10 basi huu mtaa fanya chini yake ndio utatawaliwa na wazimu.
Si hiyo itakuwa mbaya na hati sisi tutawalina mizimu.
Yaani Mungu yeye ndio msaada pekee.
Kwa hiyo amefikisha pengo 7.
Najua mambo atakuwaje sikifika 10.
Basi itabidi tukamshambulie.
Ndio maana unaona mambo yanaharibika.
Twende sote wawili ndio tutamshinda uwezo wake.
Lakini tuchunge, maana pengo 7 si mchezo.
Hapo umesema, maana sasa Nillan ni hatari.
Pesai ndio ajue sisi hatumchekei.
Kwani hakuna kijembe mpaka kisu? Siamini kabisa hicho.
Carlos, hii sio suna unayojua. Hii ni ya kimizimu, hata hichi kisu sio changu. Nimepewa na mizimu ili nikitumie kwako.
Baada ya suna kuisha, nini kinafuata?
Malizi sharti la mwisho ili upewe pengo ya nne. Na kuhusu Baraka usijali, tulimtoa kafara maana tulijua wewe utashindwa kwa hili.
Oh, ndio maana leo Baraka sijamuona.
Fikiria tukaona itakuletea shida, lakini sasa hii mambo shwari.
Ni sawa, nifanyie hiyo suna basi.
Yaani nyinyi hamjui watoto wenzenu wanakocheza, mnaona mje mcheze na baba zenu.
Tarabu nyimbo za kike hazikufai kabisa. Mimi kwa nini wapenda kuzimba?
Hivi mnadhani hata mkija nyote ndo mtafaulu?
Naona unabwata sana, acha kujishaua. Utashikwa makalio.
Acha niwape funzo ndo mjue mkicheza na mzee mtapata radhi.
Chunga hizi namba ni round off.
Kabisa, umezoea SM ndio nje CD.